Na mbele yangu ni KALAJEREMIA, miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa salamu za mwisho hapa Karimjee kwa hayati Edward Lowassa. Kwanza habari za wakati huu?
Salama kabisa, pole.
Pole na wewe pia.
Asante sana.
KALAJEREMIA, wewe ni miongoni mwa vijana ambao kuna wakati ilionekana mnakuja kwenye siasa alafu mkarudi nyuma. Sitaki kuzungumzia sana huko, lakini nataka tumzungumzie Lowassa kwa jicho la KALAJEREMIA, hususan kwenye kuimarisha siasa za hapa Tanzania.
Mzee Lowassa ni mwalimu wa siasa. Watu wanajifunza, wanataka au hawajataka, lazima utajifunza kwa sababu ana aina fulani ya uongozi ambao lazima kila mtu mdogo ambaye anatamani kuwa mwanasiasa mkubwa ajifunze kwake. Yuko calm, haongei sana, anatenda sana. Na hiyo ndo tofauti ya wanasiasa wengine na Lowassa labda. Wako wanasiasa wachache sana tunao Tanzania ambao wako wana ile haiba ya Lowassa kwamba anaongea kidogo anatenda pakubwa. Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo ambalo ana utofauti kidogo, lakini pia msikivu, mchapakazi, apendi uvivu, msimamiaji, mwenye vision. Amefanya mambo makubwa ambayo akiwa na nafasi tofauti tofauti ameyafanikisha. Kwa hiyo kwangu mimi namchukulia kama mtu ambaye ni mwalimu wa siasa.
Mwalimu wa siasa.
Yes.
Sawa, mbali na KALAJEREMIA kumchukulia Lowassa kama mwalimu wa siasa, pengine natamani tuzungumzie yale ambayo Lowassa ameacha kwa Tanzania, hususan kama kijana, jambo gani hasa ambalo Lowassa kwa Tanzania tutaendelea ametuachia, maana yake mambo ambayo ametuachia ndio tutaendelea kuishi mpaka kesho na jina lake halitafutika kwenye vichwa vya watu.
Tutaanza na shule za kata.